Sawa sawa. Bunge oye! Bunge oye! Kuna wachungaji ambao wanafanya tabia mbaya na tumevumilia kwa muda mrefu. Kwa mfano, nyinyi bwana fanyeni kazi yenu, mimi nifanye kazi yangu. Tunasema hivi, Mackenzie wakati Ruto aliita wachungaji State House, alikuwa kwa hiyo group. Tumeona Mackenzie akitembea na Ruto, tumeona Mackenzie akikunywa chai na bibi ya Ruto na huyo bibi ya Gachagua. Kwa hivyo tunasema hawa watu ambao wameuawa kikatili, watu wameuawa kiunyama, tunajua hiyo deal ni ya Ruto. Tunajua kwa sababu Mama Ida Odinga alipoongea kuhusu makanisa walimkashifu sana, wakasema yeye ni Freemason. Leo hii Mackenzie amepatikana, Ruto anapigia jaji yule alikuwa na hiyo kesi mpige faini ya bondi 10,000. Alafu anakuja kutudanganya kwa media ati Mackenzie ni jambazi kwa mdomo, lakini kwa vitendo nyuma anajua chenye wanakula na Mackenzie. Unaona? Tunasema hivi, wazee wa hiyo wa huko area, sijui inaitwa aje, huko Kilifi, kuanzia kwa chief inafaa kuwa wameresign, wameenda nyumbani, na wakifika kwa boma wameshikwa, wako ndani. Na huyu Koome anafuata watu wa maandamano na Kilifi watu wanaangamia. Juzi ametuma makateli kwenda kuvamia Jubilee House na huko watu wanaangamia. Tunaambia hii serikali ya Ruto, utatuua sisi wote mahali imefika. Rules number 1, Ruto inafaa ajue wanadamu na wale ambao ana rule ni watu kama watoto wake. Sisi si wajinga, na sisi si ng'ombe, na sisi si kondoo, na tuko na akili ya kutosha, na tunajua ni nini inafanyika. Ezekiel kushikwa kwake anakuja kwa makosa yenye hayiko, kwa sababu aliambia Ruto ukweli, hakushinda election na hao raia watakukujia. Na Ruto hataki mtu mwenye anaongea ukweli. Hiyo ndio Ruto hataki kuona. Kama hiyo kitu Ruto hayuko ndani, mbona amekataza wanahabari kuingia huko? Kwa nini amekataza wanahabari kuingia huko? Hiyo ni udikteta ama si udikteta? Tunaambia Ruto, wachana na mambo ya media. Fanya ile kazi ambayo unasemanga kila siku umechaguliwa kufanya. Haujachaguliwa kutembea na wachungaji mkinyonga watu. Haujachaguliwa kucommand media mahali inaingia na mahali isipoingia. Haujachaguliwa kununua magoons kupeleka kwa Jubilee House kunyang'anya chama. Nataka niambie Ruto, kuna wachungaji wengi wakina Kanyari ni marafiki wako. Mpaka ukienda kwa Kanyari Jumapili, polisi zaidi ya 20 wako kwa mlango. Polisi ni raia ama ni serikali? Nani anatoa oda endeni mlinde hao watu? Si ni serikali? Kwa hivyo Ruto, tunajua wewe ni mkora, na wewe na Mackenzie hakuna tofauti. Wewe na Mackenzie hakuna tofauti. Na mimi najua siku moja nitakufa. Hata wale ambao wamekufa Kilifi walikuwa wanaume kama mimi, mabibi walikuwa huko kama yule bibi wangu nimeoa, lakini wamekufa. Lakini ile kitu najua Ruto na Mackenzie, no difference. No difference. Nikimalizia, nataka niambie Kanyari. Kanyari ameweka biashara ati tuma 100 ni kutumia 3,000. Tuma 200 ni kutumia 6,000. Tuma 500 ni kutumia 100,000. Nataka niambie Kanyari, hizo pesa ambao unafanyia Wakenya biashara, hiyo TV ifungwe haraka venye ya Ezekiel imefungwa. Ng'ang'a saa yako UK. Ameenda kuzalisha bibi huko. Na nyinyi mnasumbukana hapa, bibi yako anazalia hapa Soweto. Na ndio huyo bibi yako amenapelekea Ng'ang'a pesa, bibi yake aende azalie ng'ambo. Kwani hapa Kenya madaktari hakuna kuzalisha bibi ya Ng'ang'a? Yaani huyu bibi wa Ng'ang'a ni special namna gani anazalishwa na wazungu?
Tunaambia wale wachungaji wanafanya biashara, ati Ezekiel anakuambia nyota imechukuliwa arudishe. Kwani yeye nyota zake zimechukuliwa ngapi na wangapi wakarudisha nyota yake? Tunaambia Ezekiel, Kanyari na wengine wakina Manyuru wako.
Manyuru atakuua.
Manyuru hawezi niua. Manyuru ni kipi? Manyuru hawezi niua. Namalizia hivi. Baba Raila Amolo Odinga anarudi kesho. Kesho by saa 2 mimi nitakuwa airport. By saa 2 niko airport. Naenda kuchukua president. Na hii Kenya mtu mmoja ndiye anachukuliwango airport. Mtu mmoja Raila Amolo Odinga ndiye anaweza sema kujeni mnichukue na watu waende. Tutakapoenda airport sisi wote tunachukua baba, tunaenda paka Kibera. Tutakuwa na rally Kibera. Tukitoka Kibera tunaingia SPD. Kwa hivyo kesho Ruto ajue wananchi wote, Jacaranda oye! Jacaranda oye! Jacaranda ria! Kesho Ruto ajue sisi wote tunaingia hapo CBD.
Tukitoka Kibera tunaenda wapi?
CBD. Haya, namalizia. Tafadhali nasema hivi, wale wananchi wakaapa, tunataka tuseme hivi, makanisa zote wale wamefungua TV zote zifungwe kwanza. TV zote za makanisa zifungwe. Wakishafunga waanze kuchunguza unahubiri nini, unafanya kesha mara ngapi kwa wiki, na unafunga mara ngapi, na unaitisha sadaka ya pesa ngapi. Kama hapa Manyuru Jumapili anasanya sadaka ya 100 million Jumapili moja, 100 million.
Hiyo ni biashara yake.
Sisi hatutaki biashara ya wachungaji.
Fungua kanisa yako tukuje.
Mackenzie alikuwa kwa hiyo biashara, leo hii watu wangapi wamekufa?
Si hao ni wamekuwa ni wajinga.
Tunasema hivi, kanisa siku hizi zinachukua roho za watu makusudi. Pastor anakuambia ati yeye amefunga na hajafunga. Wewe unaumia usikule. Pastor wakati amekula, amenona, watoto wake wanasoma ng'ambo, na wewe hata school fees hauwezi lipia mtoto wako. Ukiachia bibi yako pesa ya sukuma, pastor anamwambia nimeona bwana yako ameenda kuhanya, niletee kitu, niletee fungu la 10 ama niletee sadaka, nifunge hiyo mipango. Bibi anakimbia, unakula sukuma kwa nyumba, unachoka. School fees ya shule hakuna. Pastor mtoto wake anasoma shule kubwa. Tumesema hivi, na unajua mimi pia nilikuwa mhubiri, lakini nilikuja, sikia, nilikuja kufanya utofauti na wachungaji kwa sababu ya injili yangu. Nilikuanga na msimamo. Mkiona ile msimamo niko naye kwa Raila, ndio ile injili nilikuwa nahubiri. Kama mbaya nakwambia ni mbaya. Wachungaji wengi wamekuwa wakora.
Na wako na mandefu, wako na mandefu wote.
Owori ako na ndevu, haiwezi fikia hii.
Kama yako.
Thank you very much.